Haikutie hofu wala aibu.
Sinzi ko bitaguteye ubwoba canke isoni.
Wewe kaka, wewe dada, wewe baba, wewe mama, uko kanisani, lakini macho yako ushakazini na ule, ushakazini na ule, ushakazini na ule, ushakazini.
Wewe musore canke nkumi, wewe papa, mama, uri mu ishengero, ariko amaso yawe yaramaze gusambana n'abantu bose.
Kwa maana umeingia kanisani, lakini tamaa ya dunia bado iko ndani.
Kuko winjiye mu ishengero, ariko ibyifuzo by'isi biracagutekeyemo.
Na mambo kama na hayo imepunguza nguvu ya Mungu kanisani.
Ibintu nk'ivyo byaragabanije ububasha bw'Imana mu ishengero.
Hata tuseme tuabudu, tutaabudu, lakini hatutaabudu Mungu katika kweli na haki.
Naho twavuga ngo dutazira Imana, izosenga mu mpwemu no mu kuri.
Kwa maana kuna mavitu vinatuhukumu mbele za Mungu.
Kuko hari ibiducira imanza imbere y'Imana.
Bwana tusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Sikusema tuhukumu watu wanafanya vitu kama na hiyo.
Sinavuze ko tubacira imanza bakora ibintu bisa nk'uko.
Inawezekana shetani anawatumikisha nao hawajui.
Birashoboka ko Satani ashobora kuba bakoresha uko batabizi.
Katika sababu 20 ya kwetu sisi kuingia katika vita vya kiroho,
Mu mpamvu 20 twebwe dushobora kwinjira mu ntambara z'uburyo bw'impwemu,
sababu moja inasema hivi,
impamvu imwe ivuga gutya:
inasema vita vya kiroho vinatusaidia kusimamisha ama kustop ama kurudisha nyuma mashambulizi yote ya shetani juu ya kanisa.
intambara z'uburyo bw'impwemu zidufasha guhagarika guhagarika gusubiza inyuma ibitero bya Satani hejuru y'ishengero.
Nataka tuchukue zamu
Shaka dufate izamu kubw'ishengero n'abo bantu.
juu ya kanisa na hao watu. Inawezekana mambo ambayo tunazungumza leo, wale watu unawajua, Nataka wachukulie zamu, mwambie Mungu, huyu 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 huyu, ninaomba nguvu zako iliyetubadilisha sisi, umubadilishe huyu.
Birashoboka ibyo twavuganye uyu munsi, abo bantu urabazi. Shaka ubafatiriza, ubwira ati: Imana, uyu n'uyu n'uyu n'uyu, ndasabye inkomezi zawe zadu Nawe ni umuhindu.
Inawezekana ni mwimbaji mzuri, inawezekana ni mtumishi wa Mungu mzuri, inawezekana ni kiongozi mzuri, ama inawezekana peke yako, kama ukukuwa na jua, kama mwili yako ilikuwa jiwe la maanguko ya watu moja moja kanisani, Roho Mtakatifu ameongea na wewe.
Birashoboka ko ari umuririmbyi mwiza, birashoboka ko ari umukozi w'Imana mwiza, birashoboka ko ari umurongozi mwiza, birashoboka ko nawe ubwawe ntabyo wari uzi, yuko umubiri wawe ari ibuye rigwisha abandi y'abantu mu ishengero, Mpwemu yaravuganye nawe.
Bwana tusaidie. Shetani anashambulia kanisa kwa mambo kama na haya.
Satani atera ishengero ku bintu bisa nk'ivyo.
Mhubiri iko na ubiri, akiangalia hivi, kuna mtu anavaa vibaya.
Muvugabutumwa akabwiriza, aravye uko, Hariyo umuntu yambaye nabi.
Ile ni mashambulizi ya ibilisi shetani.
Ivyo ni ibitero bya Satani.
Kama watakatifu, kama kanisa, kama jeshi la mbingu hapa chini ya jua, tunaenda kusimamisha mambo kama na haya.
Nk'abera, nk'ishengero, nk'ihanga ry'ijuru hano ku isi, tugiye guhagarika ibintu nk'ivyo.
Inawezekana ni mapepo zinaingia ndani ya watu.
Birashoboka ari impwemu mbi zinjiye mu bantu.
Tunamwambia shetani, katika kanisa hili hautapata nafasi.
Tubwire Satani, mu ishengero nta kibanza ukwiye kuronka.
Tunasimamisha mashambulizi yako yote kwa tamaa ya mwili, kwa tamaa ya macho, hata kwa kiburi cha uzima.
Turaguhagaritse ibitero byawe byose mu buryo bw'umubiri, mu buryo bw'amaso, No mu bwibone bw'ubuzima.
Dakika 2 tutakuwa tunamaliza.
Iminota 2 tuba turangiza.
Tusimamishe,
Duhagarike, Tubihagarike.
tusimamishe.